Mama Tariki bwana, huu ni wakati wangu wa kuingia kwenye jogoo.
Nakuona mwenyewe.
Jogoo la mchana, na jogoo ndo liko hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda yako sawa kabisa. Basi hili ndio jogoo.
Jamani, mchana wote huu? Ah, ha.
Atakuwa na jambo.
Jogoo wa mchana.
Mama Tariki, mimi nataka nizungumze na baadhi ya wanawake wanaotumia nguvu kwenye mapenzi. Kuna baadhi ya wanawake mnatumia nguvu ya kwenye mapenzi ya kuwa mwanaume unamtumia nguvu hakuhitaji. Anakuonesha ni vitendo kwamba hakupendi. Lakini bado unajishongondoa kama utumbo wa taulo. Unajishongondoa kama utumbo wa kitabu buchani. Leo kuna wanawake mmeingia kwenye ndoa, mwanaume hahudumii familia, hahudumii watoto, halipi ada, halipi kodi.
Unajibebisha. Ndio.
Unaona vizuri, mwanamume anakufanyia vitimbwi vyote vya kukuonyesha kwamba sifanye nini, sikuhitaji. Lakini bado bibie utajinunisha raba, bibie utajinunisha singlendi, utajinunisha shati, utajinunisha suruali, utatengeneza mapenzi mahaba, hali ya kuwa unamtengenezea mapenzi, hana habari na wewe.
Hey. Uko wapi baby, tutoke out?
Umeelewa vizuri? Unatumia nguvu nyingi ya kumtengeneza yule bwana ili mradi aone furaha yako. Mapenzi ni furaha, Mama Tariki.
Ah, kabisa.
Mapenzi ni baina mbili, baina ya mke na mume kuonesha furaha, ndo mapenzi yanatengenezwa. Lakini kuna watu mnatumika kama fimbo kwenye mapenzi.
Ndio.
Mnatumika kama fimbo kwenye mahusiano yenu. Bado leo hii unamuonga mwanamke stara yake kuhudumiwa.
Asana.
Mwanamke stara yake kuulizwa, baby what are you doing?
Unataka nini mpenzi?
Unaona vizuri eh? Lakini leo hii we mwanamke ndio unatoa cha kwako unamlisha mwanaume. Sasa kuna watu wengine wanaulizaga, una maana gani ukaa kwenye ndoa kama wewe unatumika kama msukule?
Ah, mimi sitaki mambo haraka.
Una haja gani? Kuna watu umebaki ndoa zenu zimebaki vivuli tu.
Mimi sitaki.
Ndoa imebaki kivuli tu. Kuna watu Mama Tariki kwenye ndoa lakini wapo kwenye vivuli vya ndoa, hawapo kwenye ndoa. Lakini bado wanatumia nguvu. Ushaambiwa utakiwi, vitimbwi mwanaume anavyokufanyia kila siku, kuongea na mawala zake mpaka mwenyewe unasikia, anachati na vimada vyake unasikia, lakini bibi yuko hatari mama kujitengeneza penzi.
Sebleni saa 8 usiku na video call.
Na video call mama anaongea. Wengine hadi kitandani wanaongea na video call na mawala zao. Lakini wewe mwenyewe ukikaa kila siku, J wangu,
Mnampenda.
mu wangu, ifike wakati wanawake wengi baadhi yenu mnatumika.
Jogoo wa mchana.